Okay. Ya, tunazidi kwenda mbele katika episode ya 10, mashine bomba smart wanaita COVID-19 Corona. Na mimi ni mtangazaji wako niliye bora, wananiita Diva Dastana, we niite Konde Boy, Konde DJ, the Super DJ TZ Tanzania. Ai, katika kigongo mashine bomba tunaenda katika namna ya kujifunza na kuweza kutambua athari gani ambazo tunaweza kukutana nazo, lakini pia katika namna ya kujichunga na kujitunza ni namna gani mambo haya jinsi yalivyokuwa. Basi tunazidi kusepa mbele, ni pale pale Kariakoo ya Aggrey ndipo unapopata picha zangu zote mkari Konde Boy, Konde DJ, alafu ripoti zinakaa bomba sana. 0787923060 hii ndo namba ya kijanja, wewe ruka katika hii namba ilikwenda kujipatia rinki popote pale ulipo katika nchi ya Tanzania, lakini pia East Africa na duniani kwa ujumla. Hey, mambo yanakuwa bomba kabisa. Episode ya 10 ndo hii hapa, wanaita COVID-19 Corona katika episode ya 10. Karibu sana tu best yangu wa dhati.
Kidnapped is the big dog at the CDC.
Kwa hiyo bwana Jack akamfuata yule bwana ambaye ni hakimu, akaambia point yako, akaambia point yangu ni kutaka kujua wale watu wamekimbilia wapi, kwa sababu wewe ndio ulikuwa ukimsimamia yule bwana.
Point?
Kwa hiyo nataka uweze kuniambia, hivi hauhurumii familia yako? Una mtoto na mke wewe ha? Nataka uniambie wale watu wameelekea wapi. Akaja kumbananisha bwana hakimu yule.
Sign right there.
Lakini turudi katika sehemu ambako tulikuwa tumeweza kuachia, wakati binti ambaye ni mpiga picha alikuwa akilamba picha katika maeneo ya karantini ambako yeye alikuwepo. Binti huyu aliruka na ndege kutokea katika nchi ya Australia na kuja Los Angeles moja kwa moja. Ndipo alipokutana na Dr. Kaira.
Are you feeling okay?
Akamuuliza unajisikiaje?
For the first time.
Akaambia nashukuru sana, tangu wakati huo mpaka sasa angalau kidogo najisikia niko vizuri.
Nope.
Dr. Kaira alishangaa sana, maana huyu mpiga picha mpaka sasa hali yake inaonekana iko salama. Basi akaambia sina muda, tuonana baadaye. Okay? Yani huyu dada mpige picha mpaka sasa yupo. Akamlamba picha Dr. Kaira. Akaishia zake, lakini haruhusiwi kutoka katika maeneo ya karantini. Tarudi upande wa pili ambako kuna manyamera manyangurosi. Tunamtambua huyu bwana, kumbe alikuwa ni askari jeshi huyu wa Kimarekani mzee. Unamfahamu bwana, alitoroka ndio alifanya watu wakakimbia pale karantini. Amerudi mzee akajipanga na kikosi chake cha kijeshi. Unaona? Alikuwa ni mwanajeshi huyu. Sasa akajipanga mzee na kikosi chake cha maaskari. Yuko fresh. Lakini kumbuka huyu bwana amekimbia karantini. Unaona? Akapima mzee. Bang! Da, Dr. Kaira maskini ni mwanamke anayehangaika sana katika kuwasaidia watu.
Hey. I'm really sorry about all of this.
Ah, samahani sana mheshimiwa. Akaambia nafahamu jinsi mambo yalivyokuwa magumu kiasi gani. Hivyo basi paswa na kukulaumu. Nisingalipaswa kukulaumu. Ah. Sasa Dr. Kaira anakuja. Wow. Anashangaa kuona watu maskini ya Mungu, miili ya watu waliokufa. Watu wanakufa kila siku 80 na kitu. Watu wanakufa 120. Hiyo ni miili ya watu inapangwa maskini. Kama vile katika nchi ya Marekani sasa hivi watu wanavyokufa na vile Italia walivyokuwa wakifa sana. Basi bwana,
We can get you copies on that.
I need a broad sample of serum, thank you.
Right away.
lazima tuweze kuwasilisha hili jambo jamani. Dokta akamuona Dr. Kaira amekuja. Dr. Kaira anatazama miili ya watu inavyowekwa pale, inafungwa katika plastic bag.
How many people do we have?
How many people died?
Today?
Wangapi wamekufa katika siku ya leo? Anasema leo mpaka leo wamekufa watu 420.
Or later.
Katika siku tu ya leo. Yaani tangu asubuhi mpaka sasa ni watu 420. Hebu ona. Ina maana dawa haijapatikana maskini. Dawa haikuweza kupatikana. Ah! Miili ya watu kinapangwa.
I need the mayor to see that.
Akasema umeona? Mweleze mea kwa kitu kinachotokea.
Your interns.
Jamaa akaambia ese, hili jambo ni jambo hatari kweli.
You can say
Los Angeles and so
Anasema angalia katika Los Angeles watu waliokufa mpaka sasa hivi ni 420.
Pokea taarifa kwa bwana amenieleza ni watu 420.
Mr. Freelander, the Riptide virus will indeed spread through California in about a week. And then the United States in about a month.
You want us to keep it bottled up here?
I just need 5 minutes with him.
Da, basi akaambia mfahamishe meya hivi haraka iwezekanavyo. Amjulishe bwana meya.
Touch.
Akaambia sawa. Huyu ni mfanyakazi wa meya yule.
From you,
Kitoka meya anafuata huyu bwana.
exercise other options.
Binti akamjulisha. Huyu bwana akasema sawa. Lakini binti Dr. Kaira da aliumia kwelikweli. Unasaidia watu usiokuwa na uhakika. Number of contagious case 1421, lakini namba watu waliokufa 184. Hii ni katika jimbo la California peke yake. Basi
There was something more I could do.
bwana Jack yule askari alikuja na kumtazama sergeant bwana
You remember when we first partnered together?
alimuuliza, brother, bado utakuwa pamoja na mimi? Akampa ishara ndio.
Not gonna quit.
Da, maskini ya Mungu,
You're a fighter, Pete.
takuwa pamoja ese. Jamaa akampa tano maskini.
I don't want you to worry about anything.
Askari polisi alienda katika mji wa Australia kumkamata yule bwana. Hali yake imekuwa mbaya sasa, amewekewa mipira tu ya kupush kupumua. Kafumba macho maskini. Ah, ugonjwa ni mbaya sana. Mwenyezi Mungu atuepushe katika nchi yetu ya Tanzania na Afrika kiujumla. Waafrika sisi hatuwezi, Mwenyezi Mungu atusaidie kwa kweli. Kama wazungu tu, wa China, Wahindi wanateseka na wanashindwa jinsi ya kufanya, unadhani sisi tunawezaje? Mwenyezi Mungu atusaidie. Basi jamaa alimpigia simu ex-wife, mke wake alimwacha, alimuita Troy, amezoea kumuita Troy.
Troy.
Akaambia, rafiki yangu Samson amepoteza maisha. Samson amekufa.
Sorry.
Kumbe yule bwana ndo alikuwa akimwaga pale. Ina maana yule askari polisi mweusi Samson ameshapoteza maisha. Kambe inaniuma sana.
No.
Inaniuma sana. Pole sana mpenzi wangu. Da. Bwana Jack. Da.
I better go.
Takupigia baadaye.
Troy,
Troy. Ah.
I want to say thank you for talking to Gil the other.
Lakini zaidi ya yote tu niseme asante.
You were always right, Gil.
Akaambia uko sawa tu.
Yeah.
Ya. Uko sawa tu. Halo. Jack anaumia sana. Mama amebaki na mtoto wake nyumbani, ambaye huyu mtoto ndio bwana Jack. Mama baada ya kusikia taarifa za msiba za bwana Samson alikuja kumkumbatia mtoto wake. Janga limetawala dunia. Tunarudi kwa yule bwana Nyangu Sinyamera. Anasema hii ndo Los Angeles. Tena yupo na daktari ambaye ameweza kumkamata. Maana alipoondoka kuondoka peke yake, aliondoka na daktari. Wakaongeza sauti katika television.
We have 108
Alikuwa Dr. Kaira akizungumza katika television. Anasema jamani, huu ugonjwa ni ugonjwa wa kutisha kweli.
individuals
Lakini pia tunasikitika kwa watu ambao walikuwa katika quarantine, watu hao wakakimbia. Waandishi wa habari wanamuuliza, kwa nini mmeruhusu watu wakakimbia ambao walikuwa quarantine? Hauoni kama ni hatari wataambukiza watu wengine?
to the proper authorities.
What should people do? Lock themselves inside their homes?
I think people should definitely be aware.
Unafikiri hili jambo linawezekanaje ama likawa vipi?
Yes.
Ah, asema huyu mwanamke jamaa tuzungumzia tulivyokimbia kwenye quarantine.
Staying.
Bomba hiyo.
To antiviral testing.
Anasema hii homa bwana ni hatari kweli. Kama mtu atakugusa ama utakaa na mtu ambaye ameathirika, lazima tu na wewe utapata hiyo homa. Hauwezi kuepuka.
Kotaso seems to lessen the severity.
Hauwezi kuepuka. Epuka sana migusano, mikusanyiko na watu karibu, maana hii homa ni hatari kweli kweli.
Yes. Look as of yet.
Yaani hata mtu akipiga chafi akiwa mita kadhaa basi inakupata.
This hospital
Sasa huyu bwana Jambaka kaona mtume we.
can't.
Mimi nilikuwa kule karantini na mimi nimeshapigiwa chafya mara nyingi tu.
It is on its.
Kwanza akamute sauti, maana habari za kutisha asingalipenda kuzisikia. Kaambia mzee, ni kweli?
I told you.
Mzee akasema I told you, nilikuambia bwana mdogo, nilikuambia.
Where's his...
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba Rotel imeshapata maradhi?
No.
Ah, sina uhakika, I don't know.
You know.
Ah, sawa. Sasa kama wajifanya I don't know, ngoja nitakuonyesha. Tulia mzee, nitakuonyesha.
Kumbe nimekaa kule nimepigiwa chafya, watu wamenipumulia karibu. Sasa ngoja, akakohoa, akachukua kitambaa akakikoholea. Ah, mzee anashangaa hata kufanya nini huyu? Jamaa akakitia mdomoni akakohoa koa, alafu akaja akaambia dakika moja. Ngoja mzee nikuonyeshe jinsi ilivyo. Kamata mdomo ule mzee maskini. Kamzamisha kitambaa alichokoholea. Tia mdomoni, alafu pia akaja akapigiwa. Da, akapigiwa gundi maskini. Pigwa salt tape kwenye mdomo wake maskini. Hapa mzee wa watu maradhi hayaepuki.
The same medicine.
Akaambia nafikiri hapo sasa unaweza kuniambia dawa ya ukweli. Utaniambia dawa ya ukweli. Alafu akatoa. Tayari huyo mzee kama maradhi ameshapata.
Looks like one man.
Bomba eh? Utaniambia tu dawa ya ukweli naipata vipi? Safi sana maana tayari nimeshakuambukiza. Ehe! Halo, hatari. Wanaita COVID-19 corona. Tarudi katika pande za bwana Michael. Michael anaanza kukohoa. Mwanamke anasikiza taarifa habari. Kuna homa jamani imeingia ya kutisha. Kama umekaa karibu na mtu anayekohoa, binti akakata kwanza redio, akazima redio, akatazama ile dawa ya mafua. Ah, mtu anayekohoa tena mwenye mafua. Ah, we Michael. Michael.
Michael, we have to
Michael. Nimesikiliza redio, taarifa inasema mtu anayekohoa na mafua.
listen.
Ndio maana kwenda kununua hizi dawa ukazitumia mpenzi wangu pasipo kuniambia. Jamaa anakohoa. Ah, usijali bwana. Michael, nieleze ukweli. Jamaa anakohoa maskini. Da, Michael kukohoa anaona damu. Hapana.
Michael, please, we have to.
Michael jamani. Please Michael.
Oh my God, please help me.
Jamaa akakohoa vibaya. Da. Zama kule ndani ya boti maskini. Michael olalae. E bana, hii ni mashine ya 10, mashine bomba kutoka kwangu Kikongorongoto, lakini tu nataka nikuhabarishe kwamba nitakapomaliza hii picha basi nyingine hii hapa. Hii ni kutoka pande za Korea. Hatari. Hey. Wanaita COVID-19 kutoka Korea. Hii hapa na kuwekea trailer lake kidogo hii hapa. Mashine bomba. Jamaa ameenda kununua dawa lakini kumbe tayari ameshaathirika. Anakohoa. Pembeni kuna mama ambaye ana mtoto mdogo. Lakini pia kuna bwana huyu ambaye yuko duka la madawa, ni famasia. Wanafunzi pia wanaingia katika duka la madawa. Yule bwana alipoondoka, mzee mmoja ambaye alikoholewa aliingia katika daradara. Lakini pia hata huko ilikuwa baraa. Wanafunzi waliporudi shuleni, majanga yalianza. Hii picha ambayo inatisha kwelikweli, utaipenda hii. Halo, ni COVID-19 corona. Hii kutokea pande za China na Korea. Tazama jambo hili. Da. Halo, bibi anamkolea mjukuu pasipo kujua. Mwanamke ambaye anaenda kuolewa anakohoa. Maradhi hupita kila sehemu. Trafiki pia anakohoa. Dereva wa basi anakohoa. Halo. Hey! Dunia imeanza kuingia katika matatizo, magari yanagongana, milipuko inaanza kutokea. Maana kila mtu ana maradhi na wasiokuwa na maradhi pia wanataka kukimbia maradhi haya. Halo, hii picha inaitwa COVID-19 ya Korea na China hii babake. Tukiachana hii ambayo tunaenda kuimalizia ya kizungu kutoka katika bara la Ulaya, Amerika, basi utaipata hii hapa. Inatisha kweli kweli hii bara. Watu wameenda supermarket kuhitaji kuchukua vyakula na vitu kujifungia ndani, lakini pia askari polisi wanaleta bara. Hey! Hello. Hatari, yani dunia inafikia mwisho mzee. Ehe! Majanga, problem, matatizo, mikosi mzee. Da. Watu hawaogopi bunduki sasa, wanaogopa corona. Nani utamtisha kwa bunduki wakati corona yenyewe inatisha? Cheki watu katika uwanja wa mpira walivyobebwa, sasa wanabebwa tu kama hivyo maskini. Utamshika nani umwache nani? Hiyo ndo COVID-19 dunia yetu inapofikia sasa. Ni hivi hapa ambavyo unaona ndivyo dunia yetu inavyofikia. If you want this happen to you, stay home, stay safe. Kama unahitaji hii isikufike kwako, kaa nyumbani, ubaki salama. Hey. Basi tunazidi kwenda mbele katika mashine bomba episode ya 11 wanaita COVID-19 Corona, karibu sana, lakini hii utaipata wiki ijayo.